Inatoa angalizo kwamba ile nchi ni nzuri, ile nchi ina maziwa na asali, lakini uone kwamba lakini haina taarifa nzuri. Endelea.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
Sikiliza tayari. Lakini sisi tulipoona ni nzuri, lakini watu wanaokaa kule ni hodari.
na miji yao ina maboma,
Na miji yao ina maboma, wanawasifia maadui.
nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Kanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Sawa.
Kalebu akawatuliza watu ya Musa.
Sikiliza, sikiliza. Nani anayetuliza? Maana hawa walikuwa wako na Musa. Hawa ni walokole wenzangu, tuko nao hapa kanisani, lakini makundi yametokea mawili. Kalebu anatuliza watu, maanake taarifa wanazoleta hazimuinui Mungu. Wewe una taarifa gani za kumuinua Mungu kwenye maisha yako? Mungu, kweli nimeokoka, lakini kwa nini ninakaa njaa? Lakini kwa nini ni maskini? Kalebu anatuliza watu moyo. Na katikati yetu hapa wapo akina Kalebu, pigie Yesu makofi. Wapo akina Kalebu wa kutuliza watu moyo mawimbi yanapotokea, watu wanapoleta taarifa mbaya. Kuna watu wako kama Kalebu wa kuleta taarifa nzuri. Sema amina. Kalebu akatuliza watu moyo. Ehe, Kalebu anasemaje?
Akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Amemwinua Mungu. Twaweza, twendeni tukapande. Yaani maana yake anamuinua Mungu wake. Haoni kuna majitu, haoni ile miji na maboma makubwa, maana Mungu ni boma zaidi ya maboma. Sema amen. Anawatuliza watu moyo, anawaambia tupandeni. Ehe, utende tu, utaona kitu ambacho Mungu anachotaka kijenge imani kwako mchana wa leo.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hao,
Sikiliza, sikiliza. Mimi nawatia moyo. Kuna wengine wanasema, unajua mchungaji anatutia tu moyo. Unafikiri haya maisha kweli yalivyo magumu, gesi imepanda. Lakini mchungaji, unajua gesi imepanda. Lakini mchungaji, unajua vitu dukani vimepanda. Vikipanda na Mungu wako naye anapanda. Vikipanda na Mungu anapanda. Vikipanda, hakuna Mungu wa kushuka, ni Mungu wa kupanda.
Amen.
Sasa wale walioleta taarifa ambayo wanasema, lakini sikilizeni. Huyu jamaa si anataka kusema huyu jamaa si wadanganya. Sisi tumefika, yale ni majitu, ile miji ina maboma makubwa ambayo hakuna ingia. Mungu amemweka pembeni. Yaani hawamuoni Mungu, anaona nini? Akili zao na mawazo yao. Endelea.
Kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Unaona sasa, mtu asiyemwamini Mungu anayeamini akili zake anasema hivi, wana nguvu kuliko sisi. Sisi hatuna nguvu, lakini Mungu tuliye naye yeye ni Elgibor, yeye ana nguvu kuliko nini hayo majitu. Sasa hawakumwangalia Mungu, wamejiangalia wao. Na kuambia mchana wa leo, acha kujiangalia wewe, utaona ni dhaifu tu. Mtazame Mungu ambaye yeye anaitwa El Shaddai, yeye anaitwa El Gibor, ni Mungu amekamilika katika mambo yote. Unaona sasa, hawa hawakupata shida, wana Mungu, lakini kuamini ndio shida. Hawakumwamini Mungu kwamba anaweza kuleta matokeo katikati ya hao, sijui majitu sijui manani. Ndio kuna majitu, lakini hakuna jitu litakalozidi jitu Mungu. Mungu ni zaidi ya majitu. Sema amen. Endelea, endelea, nimalize hapo.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi walioipeleleza.
Wakaleta nini?
Habari mbaya.
Wakaleta nini? Mwambie mwenzio, wewe unaleta habari gani kuhusu Mungu? Mgeukie mwambie, wewe unaleta habari gani? Yaani nakwambia tunamwaibisha Mungu. Tunamwaibisha Mungu. Wakaleta habari mbaya. Unajua mbaya mbaya. Nchi ina maziwa, ina asali, kama Tanzania ilivyo na maziwa na asali.
Lakini na wewe unakiri kama wasio na Mungu. Hey, jamani, unajua tunapita, unajua maisha yetu ni magumu, tunapita. Sasa kuna faida gani kuokoka basi? Kuna faida gani kuokoka? Kuna faida gani kuwa na Yesu? Maana wanaopiga kelele huko nje na wewe ni hivyo hivyo. Nisiseme na maisha. Habari Kristo. Mwenzangu hivyo hivyo tu. Ukishasikia hivyo hivyo tu, maisha yani huyo mtu amefikia akili zake yani zimekwama hivyo hivyo tu. Yani hamuoni Mungu. Si utakula, simwambie Mungu. Hata kama ukula unawaambia watu yuko Mungu, nisipokula leo nitakula kesho. Alafu uwaambie nimekula. Hata ukitoka unachokonoa kijiti huku. Weka kijiti huku, siki huku, fanya hivi. Wakitoka wanajua huyu jamaa nimepiga nyama. Si imani ni kuwa na uhakika. Na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na uhakika siku moja nitashika stiki nitachokonoa. Endelea, endelea nimalize hapo, na kuna mahali nataka niende.
Wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wana watu wanaoikaa.
Lete maiki nyingine. Kwa nini wao hawakuliwa? Yaani nakwambia mtu asiyemwamini Mungu aliyeokoka ni hatari kuliko yeye asiyemwamini Mungu. Narudia tena, nisikilize, nirudie tena. Mtu aliyeokoka lakini hamwamini Mungu ni hatari kuliko yule mpagani anayekunywa pombe na kuvuta bangi. Yaani ni hatari. Wanaleta taarifa eti ile nchi tumeiona kwamba ni nchi inayo wala watu. Nyinyi mlipokwenda kupeleleza mbona hamkuliwa na hiyo nchi? Mmerudi. Yaani watu wanaishi mpe madhabahu. Kazi kuwatia watu hofu.